Mtazamaji wa Global TV, huyu hapa ni shabiki wa Simba, amejichora majina ya wachezaji wa Simba, lakini pia amejichora maneno mbalimbali akionyesha kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa klabu hiyo. Usoni kuna Manula, katikati kuna Simba, Kimbunga, hapa ndio kwa Mkapa, atoki mtu.
Simba kimbunga zaidi ya tsunami.
Aha, zaidi ya tsunami huku tunaona.
Tsunami Simba.
Hii ndio Simba. Geuka nyuma tuone kuna Pep Osman Sako, mchezaji mpya wa kigeni ambaye amesajiliwa katika klabu ya Simba. Haya yote umejichora. Kwanza tujue jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yasini Mamuku.
Yasini Mamuku, umejichora hivi lakini matokeo yamekuwa ndivyo sivyo katika klabu ya Simba. Pengine hii haikuogopeshi, utapitaje mtaani, mashabiki zako kule mtaani, majirani zako?
Aise, kwanza mimi nasema kwamba ni kitu ambacho nimeshakuwa mkomavu. Sio mara yangu ya kwanza kujichora. Mimi ni mwanzilishi wa kujichora mwaka 2011 wakati tunamfunga Yanga goli 5. Mimi ndio nilianza kuanza kujichora. Sawa, kabla tujamfunga Yanga mimi ndio nilianza kujichora. Mwenzangu akalia wa Yanga akahamia Azam. Mimi nikakomaa na timu yangu najichora. Katika sehemu ambayo najichoraga ni mara moja tu nilijichora nikafungwa na Yanga, nilirudi Kiwalani ninakokaa, nilirudi nikiwa ni mnyonge, lakini nilijisikia furaha tu kwa sababu ndio matokeo.
Pengine haujawahi kufikiria kwamba naenda najichora, natoa muda wangu, lakini pia napoteza nguvu zangu kwa ajili ya kujichora hivi na timu inafungwa. Hujawahi kufikiria hata kuondoka Simba?
Naipenda Simba, naipenda sana Simba na siwezi kuiacha Simba. Simba ni damu, ukinichanja ni Simba, nikipata ninapotafuta pesa, natafuta Msimbazi ile zinasema 10,000 ni Simba.
Yasini, umeoa?
Nimeoa.
Mke wako kweli anakubaliana na matokeo haya? Umefungwa lakini umerudi nyumbani hivi rangi rangi mchafu.
Licha hivyo wakati wanaangalia mpira kwenye video, yeye yuko Moshi, wakati anaangalia mpira kwenye video alinipigia simu nikiwa ndani ya Mkapa, yuko Moshi.
Mkeo yuko Moshi,
Akaniambia nimekuona, nikamwambia ni kweli, ndio mapenzi yangu, yeye Yanga, mimi Simba.
mkeo ni Yanga.
Naam.
Ungependa kumwambia nini sasa hapa kupitia Global TV Online kwamba yeye angahamie Simba ama aendelee tu kubaki huko Yanga, nyinyi muendelee kupata matokeo?
Ili tuzidi kupata wapinzani. Yeye abaki tu kule kule, kwa sababu ni hata hivyo nilimshauri akasema nitabadilisha, kwa sababu yeye mwenyewe kabadilisha dini akanifuata mimi, lakini kwenye timu amekuwa mgumu.
Sasa ungependa kumwambia nini baada ya matokeo ya Yanga kupigwa katika mchezo huo dhidi ya Rivers?
Nataka nimthibitishie mke wangu siku ya tarehe 25. Tarehe 25 ngao ya hisani ya jamii, tarehe 25 nitakapompiga basi moja kwa moja awe ubavu wangu wa kushoto.
Ngao ya jamii hiyo. Shukrani sana.
Asante sana.
Mke wa Yasini, nadhani umesikia huko ulipo kwamba ngao ya jamii ama ngao ya hisani tarehe 25 ukipigwa tu amia upande wa Simba.
Naam.
Asante sana.
Nashukuru. Naam. Asante sana.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huo umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.